Naam, mtazamaji, hapana shaka kwamba janga la COVID-19 limebadili hali ya maisha ya kila mmoja kwa njia tofauti. Wanafunzi sasa wanalazimika kukaa nyumbani ili kuepusha maambukizi zaidi katika maeneo yao ya masomo. Sasa wanafunzi hawa wanategemea zaidi mitandao kwa ajili ya kudurusu, na tumekutana na Mwalimu Kelvin Njogu wa shule ya Moi Educational Center hapa Nairobi akiwafunza wanafunzi wa darasa la tatu somo la Kiswahili kupitia mitandao. Tazama taarifa hii.
Leo tutasoma Kiswahili. Mada ya leo ni shambani na mada ndogo ni sauti. Tuko pamoja?
Yes.
Naam. Kuna sauti ambazo ziko kwenye ubao sasa hivi. Nataka Jabali Otieno asome sauti ya kwanza.
V.
Ehe. Kamau,
V.
Trish, Pwe.
Pwe.
My name is Kelvin Njogu. I am a teacher at Moi Educational Center. As a school, we sat down with other teachers and we thought the best thing to do is to teach our children online using the online tools, like for example Google Classroom and Zoom, which are very good tools that they can be able to share work with the people. You can teach live lessons and the learners will be able to follow you wherever they are, whether they are at home, up country. It is something that we are doing for the first time, and children are very excited about it. Children are able to listen to you and ask questions online. Sasa twende kwa silabi kwa. Kwa, kwe, kwi, kwo, ku. Everything is going on normally, just like when the school is on session. We can send notes using Google Classroom. If you need to do explanations, you can do them in Zoom, live, and until all the children get the concept. You can prepare notes, you can prepare homework and send it to the email of the parent. And then the parent will get the email, print, and then the child will do it and then forward it back to us so that we can do follow up on that and mark and again resend it to the parent. We also have Google Classroom, where I can also send some short notes well explained, and then can talk to the parents so that they can explain to the child more.